Mali ya mtu. Mimi na Waislamu wengi na wahifadhi majina, leo wana zaka miaka 5. Zaka tu mwaka wa kwanza, sio ya pili. Mali yao imeshakuwa zaidi ya maradufu. Hatuwataji majina, Mungu awalipe kheri, na wenyewe napozungumza haya wanaelewa. Yuko mtu mwaka uliopita, miaka 5 alitoaga zaka ya 350,000. Mwaka wenye kufuatia akatoa 700,000. Mwaka wenye kufuatia akatoa 900,000. Mwaka mmoja, na vile mali inakuwa hivyo, alishakuwa 1.5 milioni. Na wengine wengi ambao tunawajua. Ona vile Qurani inahakikisha, wama ataitum min zaka, na ile zaka ambayo mnaitoa katika mali ya zaka, yurbi, hiyo mali ndiyo ukua. Wa ulaika humul mustad'ifina, hao ndio ambao wenye kuikuza na kuizidisha mali yao. Tuje katika safha moja, mtizame Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje katika surati al-Baqara, safha nzima anaanzia hapa, alladhina yakuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Allahu akbar. Dhalika biannahum qalu innama al-bay'u mithlu ar-riba wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba faman ja'ahu maw'izatun min rabbi fantah falahu ma salafa wa amruhu ila Allah. Allahu akbar. Alladhina yakuluna riba, wale ambao wenye kukopeshana mikopo ya riba, wenye kuliana riba katika aina zote, hawatosimama kutoka katika makaburi yao, ila watasimama kama yule aliyezingwa, aliyekumbwa na shaitani. Kila akisimama kutoka katika kaburi yake, miguu inagongana hivi, ku mweleka wa uso, akitaka kusimama ku utafikiri ana kifafa. Hii ni adhabu Waislamu ya kula riba na kuliwa riba kutoka ndani ya makaburi yao. Utafikiri wamepata masu shaitani. Kwa nini hiyo adhabu? Kwa nini hiyo adhabu? Kwa sababu wanasema kwamba biashara ni kama riba. Biashara unarangua 1,000 unapata 1,200, na riba unakopesha 1,000 kwa 1,200. Kwa nini tuharamishiwe riba, tuharamishiwe biashara, tuhalalishiwe biashara, tuharamishiwe riba? Ndio Allah subhanahu wa ta'ala anasema hayo ni kwa madai yao, riba haitafanana na biashara. Tutaeleza huu mlango katika madarasa yetu ya jioni insha Allah. Kwa hivyo riba na biashara havifanani. Mungu anakataa, yeye ndiye alihalalisha biashara akaharamisha riba, havifanani. Yule ambaye atemjia mawaidha ya uharamu wa riba akaacha ile mali alikula ule wakati, basi ni faida yake. Unaona vile Qurani ilivyo, zile riba aliyokula hapo zamani, hii haisabiwi kwazo, Mungu hatomwadhibu. Hata kama alijenga manyumba akanunua magari wakati riba haijaharamishwa, falahu masalafu, hiyo ni yake, yale yaliyopita kabla ya kuharamishwa. Waman aada, na yule atarudia akala riba baada ya amri kuteremka, basi huyo wallahi yeye ndiyo ana hasara kwa Mwenyezi Mungu kubwa sana. Mungu akaendelea pale, yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat wallahu la yuhibbu kulla kaffarin athim alladhina amanu wa amilu salihat wa aqamu sala wa atau zaka, wale ambao wataendelea wenye kuamini wakatekeleza sala wakatoa zaka, wana ujira utokao kwa Mola wao, hawatokuwa na hofu siku viumbe wote watahuzunika. Mungu akarudia tena, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu, wadharu ma baqiya minar riba, na acheni zile mali zenu mliokopeshana. Watu wakamshakopesha riba, wanangojea muda ufike walipwe. Ikateremka hii aya. Waislamu kama ingekuwa wakati wetu sote hatungekimbia msikitini. Shekhe, mimi nishakopesha Biashara yangu nataka niletee riba ya milioni 10. Yeye ndo haramisha, mimi nilikopesha haya haijateremka. Ndio sikia Waislamu vile Mungu anawaambia wadharu ma baqiya mina riba, acheni ile mali mlikuwa mkingojea iliyobaki ya riba, kama nini waaminifu. Kama hamkufanya basi eleweni kama Mungu na mtume anakutangazieni vita. Ama yule ambaye atetubia, huyo atapewa rasilimali ile mali aliyokopesha bila kupunguziwa wala kuzidishiwa. Ruusu amwalikum, hamtodhulumu wala hamtodhulumiwa. Hizo aya zote Uislamu tutafasiri kwa utulivu, zinaharamisha riba. Akaeleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba laana Allahu akilu riba wa mukila, Mwenyezi Mungu amemlani mla riba na mwenye kuliwa riba, washahidai, na mashahidi wawili wa riba, wakatibu, na mwandishi wa riba. Wewe unakuja kuandikia tu na wewe umelaaniwa. Wewe unasema ewa njoo shahidi asije kunizulumu, na mashahidi wawili wamelaaniwa. Riba ni milango 72. Mlango mdogo ni kama mtu kumwingilia mama yake. Sasa mlango wa kwanza, mlango mdogo wa riba ni kama mtu kumwingilia mama yake. Waislamu mnakubali mali yenu, unaikaa kila siku unavunja 10,000 kwa 200. Inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Mtu mmoja singejua natembea kuna nasema kwamba sasa tavunjishwa wapi? Shehe anasema tafuta watu tavunja, sema hapa sokoni kuna Muislamu anavunja. Muislamu Mswahili, Muislamu gani? Muislamu gani anakula riba? Eti lakini tuende tuombe 200, wewe utaomba 100 na mimi tuombe 200, tunaenda kufanya biashara. Eti anakuvunjia anachukua 200, akamwambia hapana, wacha tunaenda kutafuta nafasi nyingine change tuvunjishe. Kwa hivyo thumma sallu ala rasulillah bi amri tanzili min rabbikum inna Allaha yusalluna ala nabiy alladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima. Allahumma salli wa sallim ala abdika Muhammad warda allahumma an khulafai rashidin wa man ba'dahum wa anna ma'ahum bikaramika wa hifdhika ihsanika ya rabbal alamin. Allahumma rabbana ballighna ramadhana القادم إن شاء الله يا رب العالمين، إنك على ذلك لقدير. ربنا لا تردنا في المعاصي، اللهم اجعلنا ممن يتمسكون بكتابك يا رب العالمين. اللهم انصر المسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم دمر أعداء الإسلام وأعداء المسلمين، اللهم مزقهم كل ممزق، اللهم ارفع عنهم عافيتك، اللهم شتت شمل أعداء الله، اللهم ول لنا من كان يعني من خيارنا يا رب العالمين، ولا تولي علينا أشرارنا يا رب العالمين. اللهم احقن دماء المسلمين في كل مكان يا رب العالمين، إنك على ذلك لقدير، إنك على ذلك لقدير. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. Naam, aqim as-salah.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niko na mwenzangu hapa ndugu yangu Muislamu kwa jina sijui unaitwa nani shekhi?
Naitwa Abdallah Kasim.
Na bila shaka shekhi wangu, wewe kama mzazi vipi unasemaje katika sikukuu ya Eid ya jana, katika mambo ambayo yamedhihirika katika mji huu wa Buyenzi hususan mji mkuu?
Wa mjini Bujumbura. Vipi kama mzazi, kutokana na mwezi mtukufu wa Ramadhani tulivyohusiwa na mashehe, hususan shekhe wetu Sheikh Yusuf Mahmud ambaye ndio mwalimu wa mashehe hapa Burundi, vipi katika nasaha zile na mambo ambayo mliona huko wa vijana wetu na watoto wetu ambao wameenda kutenda huko Masaga Plage na sehemu mbalimbali na kadhalika?
Naam. Kwanza alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa jina naitwa Abdallah Kasim Said. Kwa ukweli ni mambo ya masikitiko. Alafu pia tunamshukuru tena Mwenyezi Mungu kutuwezesha kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Alhamdulillahi rabbil alamina, kila sifa kamilifu ni zake Mwenyezi Mungu mtukufu. Kwa hiyo kutokana na sherehe ya Laidi ya Ramadhani, mashehe wamesema, mashehe wametafsiri, wamewafahamisha Waislamu wakiwaambia mtakapofungua mwezi mtukufu wa Ramadhani sio kwenda huko kwenye Masaga Plage, baharini, wapi huko kwenye miziki. Hakika mashehe wananasihi, ila sasa majukumu yamebakia kwetu sisi kwa wazazi. Kama vile mzazi utamuona badala ya kumtafutia mtoto wake mavazi matakatifu, mavazi ya kujiheshimu, mavazi ya Kiuislamu ya dini, unakutana mwanamke au baba wa mtoto anamnunulia mtoto wake nguo isiyostahili hata kuivalia uani. Kwa kweli hili na jambo la masikitiko. Tunaona si wazazi, nyinyi wake zetu, wa baba mnayenunulia watoto zenu nguo za kabila hiyo, kesho Mwenyezi Mungu atawauliza, mmefanya juhudi mwezi mzima, mmefunga, mmejitandia, 29 tu jioni mmeshavua nguo zote, mmekuwa uchi. Jirudieni, turudie kwa Mola wetu wazazi, tujirudie emo kabisa.
Naam, kama vile hotuba aliyotoa leo shekhe na nini na kuhamasisha na kulaumu sana zaidi kuhusu jamii yetu ya Kiislamu kwa mambo ambayo wametoka kutenda. Vipi unasemaje kutokana na hotuba hii ya leo?
Ndio, haingekuwa shekhe ila kuona mafunzo. Haingekuwa shekhe ila kuona mafunzo. Mafunzo kutoka wapi? Kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sio maneno yake, ni maneno ya Mungu na Mtume. Hasutaka kufuata mambo ya Mungu na Mtume, huyo mtu anataka kitu gani? Anajiwaza kitu gani ili kusema asijihimizi basi akafanya ingalau hata dakika mbili tatu kumsabihi Mungu, kurejea kwa yale yenye Mungu yenye anataka. Wewe unaona ni mtu wa kabila gani? Wache unafiki, wache unafiki kabisa. Wasikilize maneno ya kishehe, wasikilize maneno ya mashehe, wasikilize mafunzo ya Mtume, wasikilize nini Mwenyezi Mungu anachokitaka. Hatukuja hapa duniani ili kupingana na Mwenyezi Mungu. Hatukuja hapa duniani ili kupingana maneno na mafunzo ya Mtume. Kwa hiyo sisi tunamuomba tu shekhe azidi kabisa. Mwenyezi Mungu amjalie shehe wetu Sheikh Yusuf, ampe kila la kheri na amani, ampe afya, ampe juhudi, ampe nguvu, ampe subra. Kwa kweli mambo ya jamii yetu ya Kiislamu hususan hapa kwetu Buyenzi, tujifunze jinsi ya kuweza kujiandaa kabisa na masuala ya kumjibu Mwenyezi Mungu na mtume wake inshallah.
Naam Sheikh, shukrani, nashukuru sana kwa hayo uliyopokea. Bila shaka niko na ndugu yangu mwingine hapa Sheikh, kwa jina unaitwa nani?
Uthman.
Uthman. Bila shaka na mimi naitwa Shabani. Sheikh, vipi unasemaje kutokana na wasia wa Sheikh wetu hapa Sheikh Yusuf Mahmud ambaye ni mwalimu wa masheikh hapa Burundi, kulingana na ndugu zetu wa Kiislamu mambo wamefanya katika kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani, wanaingia katika laidi na kuingia kwa chini, kama ni saga, kama ni wapi kwenda kusaga, mambo yote waliokatazwa na walioelekezwa kidini wanashindwa kuyatekeleza. Kama wewe ndugu yetu Muislamu unaweza kupata nasaha gani kulingana na fatwa ya Sheikh aliyotoa hapa?
Wallahi Sheikh Mwenyezi Mungu amzidishie kheri. Huwa anahusia, ni ada yake, sio mara ya kwanza nasema, ni miaka zaidi ya miaka na mamiaka nazungumza, lakini watu kusikia nadhani kwamba masikio yake pamoja biziwi hawasikii, na wana masikio na hawaoni, na ile hali wana macho. Mungu amzidishie kila la kheri. Huwa sisi wenye kuondoka kule ni ile mimi naweza nikasema kwamba yeye anajitahidi, lakini wenye kuambiwa hawasikii. Sasa wale miongoni wa wale wa kwenda kule sio Waislamu hakika, ni Waswahili. Naweza nikasema kwamba wao ni Waswahili, sio waaminifu. Pana waaminifu na Waswahili. Sasa wale wa kuondoka kule ni Waswahili waaminifu, walibaki katika ibada zao mpaka hivi sasa.
Naam, na kwa kumalizia hapa nasaha gani?
Na sana naweza kuwapa ndugu zetu ni kukumbuka akhira, ima ndani ya mwanandani.
Wapa na maulizo, ale maulizo kama watashindwa akhira hawapati, pataangukia patupu, kama namna jinsi Rasulullah sallallahu alaihi anasema katika hadithi kwamba wenye Ramadhani imeondokea bila kumwachia athira, ameangukia mapua, akasema mara tatu, ameangukia mapua, ameangukia mapua. Inshallah.
Naam. Asalamu alaykum.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, niko na ndugu yangu mwingine hapa bila shaka. Sheikh, vipi?
Safi.
Unaitwa nani Sheikh?
Naam, naitwa